Firaun, wao wamtumikie Firaun. Hakuna kitu watakachofanya bila ya amri ya Firaun. Walikuwa wanataka nafasi. Ndio maana Musa akamwambia arsil maana bani Israil wala tuadhibhum. Nafasi wanayotaka wakamwabudu Mungu mmoja kwa nafasi. Basi Firaun alayhi laana, ikawa hiki ni kikwazo amekiweka, na kila Musa anavyofanya anazidi kumtia maneno ambayo ni ya kuzua watu wapate kumkataa. Insha Allahu Taala, wiki itakayokuja tutaona Nabii Musa anavyowachukua Bani Israil na kutoka nao katika nchi hii ya Misri na kwenda nao katika Palestine, Baitul Muqaddas, kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu kwa nafasi. Darsa zetu zinaendelea na biidhnillah kesho kutwa siku ya Alhamis itakuwa tafsiri ya Quran al-Karim Suratu Nun, na Ijumaa itakuwa darsa ya ijtimai ambayo wiki iliyopita hatukuweza kwa sababu ya sababu ambayo haikuweza kuepukika, lakini insha Allah Taala wiki hii tutaendelea kama kawaida. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie haya yote tunayozungumza yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Allahumma narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Katika hadithi ambayo tulitangulia kuzungumza ni hadithi ya Nabii Musa, na bado tuko katika fasli ya kwanza katika faslu mbili zilizogawanyika katika kisa cha Nabii Musa. Leo tunaimaliza fasli ya kwanza katika faslu mbili hizo, na baadaye tutaingia katika faslu ya pili. Kisa cha Musa kinagawanyika katika sehemu mbili: Musa maa Firaun wa Musa maa qaumih. Kwanza tunazungumzia Musa akipambana na Jabbar Firaun, na faslu ya pili tutazungumzia Nabii Musa akipambana na jamaa zake, kaumi zake. Hizi ni shida kwanza anazipata Musa kutoka kwa Firaun laanatullahi alayhi. Kisha tutakuja kuona Musa anapata shida na kupambana na mashakili yanayomsibu kutoka kwa watu wake. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, hal ataka hadithu Musa. Hal katika lugha ya Kiarabu ni istifham, lakini hapa inakuja kwa tashwiq. Kharaja hal min ma'nahu al-asli Ila ma'nan akhar. Hapa hal imeachwa katika maana yake ya asli kwamba sio istifham, isipokuwa hal hapa ni kwa maana ya tashwiq, kutaka kumpa mtu hamu ya kutaka kujua mambo yanayokuja. Je, imekufikia wewe Muhammad habari ya Musa? Kwa maana hiyo, anapoambiwa maneno haya bwana mtume atakuwa na hamu ya kujua, kwani hayo habari ya Musa ni mambo gani? Sasa anaelezwa, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, wakati alipomlingania Mola wake kumlingania Musa katika uwanja mtukufu, jangwa la Tuwa. Hapo tulizungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa risala Nabii Musa akamwambia, wa ana ikhtartuk fastami' lima yuha. Na hapa ndipo alipopewa miujiza miwili, akaambiwa nenda kwa Firaun. Firauni ana nini? Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kwani yeye amechupa mipaka. Fakul, mwambie Firauni, hal laka ila an tazakka, unataka kujitakasa dhambi zako zote zifutwe. Wahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ni kuonyeshe njia iliyo sawa ya Mola wako na umwabudu, umuogope Mola mmoja. Faarahu alayata alkubra, na miujiza akamuonyesha. Lakini nini faida yake? Fakadhaba wa asa, akaikadhibisha yote na akaasi. Kwa hiyo mwisho yote akaleta na wachawi wake kuja kupambana na Nabii Musa. Mwisho wa qadhiya, faulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna birabbi Haruna wa Musa. Baada ya kuamini wachawi ndipo aliposema amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falauqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin walausallibannakum fi judhu'i an-nakhl walata'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Wachawi wakajibu nini? Qalu lan nuthiraka ala ma ja'ana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Hapa ndipo tulipofika. Wachawi wamebadilika, wamekuwa sasa waumini upande wa Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Baada ya hapo Firaun laanatullahi alayhi akaanza kuwahimiza mawaziri wake, sasa hivi tunawaadhibu kwa mara ya pili Bani Israili na tunawachinja tena mara ya pili, kwa sababu tunaona sasa wanataka kutupanda katika vichwa vyetu, na Musa anawapa nguvu. Kwa hiyo sanuqatilu abnaahum wanastahyi nisaahum, tutawaua tena watoto wao wa kiume na watoto wa kike tutawaacha. Ikaanza tena kampeni ya kuua. Ndio ukisoma Qur'ani utaona Bani Israili wanamwambia Musa, ya Musa, udhina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, tuliudhiwa sisi kabla hujaja wewe, tuliudhiwa, na baada ya kuja wewe pia tunaudhiwa. Yani tuliuawa sisi kabla hujaja Musa, na sasa hivi upo pia tunauawa tena kwa mara ya pili. Kwa kampeni ya chinja chinja ikaanza tena baada ya Nabii Musa kuonyesha miujiza na kuwaomba waamini, badala ya kuamini wakaanza tena kuwatesa wana wa Israeli, na hakuna aliyoamini hata mmoja katika upande wa Makibti, watu wa Misri, isipokuwa watu watatu tu. Mtu wa kwanza alikuwa Bibi Asia. Mtu wa pili alikuwa rajulun mu'minun yaktumu imanahu, aliwaambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu kwa kuwa anasema Mungu wangu Allah. Huyu aliamini baadaye. Mtu wa tatu, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Hawa watu watatu ndo walioamini kwamba Musa ni mtume. Wengine wote katika upande wa watu wa Misri hawakumwamini Nabii Musa. Watu watatu. Basi Sayyidina Musa alipopata malalamiko haya kutoka kwa jamaa zake, hathahum ala tawakkuli wassabr, ya qaumi isbiru, ya qaumi tawakkalu ala Allah. Musa anawasikia kilio chao, lakini anawaambia subirini, na vile vile mutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mitihani na misukosuko na masaibu. Asa rabbukum an yuhlika aduwakum, Mwenyezi Mungu atamuondosha adui yenu, kisha nyie mtatawalishwa nyinyi sasa mfanywe viongozi. Mungu awatizame mtafanya nini, msije mkayafanya kama anayoyafanya Firaun. Isbiru, tawakkalu ala Allah, kithirisheni kumtaja Mungu na kumtegemea sana. Na kila masaibu yanapokupata ndugu yangu Muislamu, usidhoofike kiimani. Binadamu ana kawaida akipata masaibu na mitihani, yankamishu imanu, imani yake inarudi chini. Lakini inavyotakikana kila masaibu yakizidi ndio imani izidi kupanda. Binadamu asiwe dhaifu kwamba matatizo yanapompata aone ndio dalili ya kwamba Mungu anamchukia. La. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema sio hivyo. Ukipewa useme Mungu akraman. Huna tatizo useme Mungu ananipenda. Unakipata unachokihitaji useme alhamdulillah Mungu ananipenda, wengine anawachukia. Umekosa unachokihitaji useme Mungu amenitupa, hanipendi. Kalla, Mungu anasema sio hivyo. Laisa al-ikramu, laisa al-malu dalilu al-ikram, laisa al-malu dalila al-ikram wa laisa al-faqru dalila al-ihana. Kupata sio dalili ya kupendwa, wala kukosa sio dalili ya kuchukiwa. Inawezekana ikawa kupata ni mtihani na kukosa ikawa ni mtihani vile vile. Yote ni mitihani. Ndio Mungu anasema kalla bal la tukrimuna alyatim, tunakupeni lakini mayatima hamwapi haki zao. Wala tahaduna ala taami almiskin, wala mtilii mkazo kuwalisha maskini. Watakuluna turatha aklan lamma, tulichokupeni hakikutosheni, bado mnaibia watu urithi wao, tena mnakula mlo wa pupa. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda pesa mapenzi makubwa, mpaka mko tayari dunia yote iharibike, lakini pesa muzikamate katika mikono. Imani yote iharibike, Uislamu wote utoweke, nyumba iwe haimjui Mungu wala mtume, lakini iwe ndani kuna mali, itakuwa mambo yamekuwa mazuri kabisa. Basi mitihani inapokusibu ndugu yangu Muislamu, usidhoofike kiimani. Sema mwaka jana biashara zangu zimeharibika, mwaka huu ishara ndo zile zile tu, nyumba yangu inatetemeka kwa ufukara, familia yangu unashtakia, ukishtakia tena, huyu Mungu tena Mungu wa balaa tu, kila mwaka ndo kaniona mie tu, mbona wengine anawapa? Ina maana wale vipi na mie vipi? Unaanza kumdhania Mungu dhana mbaya. Ahsinu dhanna billah, mdhanieni Mwenyezi Mungu dhana nzuri. Jueni kwamba kila analolipanga juu yenu ni mitihani. Wanabluukum bilkhairi bisharri walkhairi fitna, tutakupeni mtihani wa kheri na shari, yani mazuri na mabaya yote ni mtihani. Bishar ina maana zuri ni mtihani, walkhair na kheri vile vile ni mitihani. Kwa hiyo Nabii Musa akamwambia mtegemeeni Mwenyezi Mungu zaidi na mtawakkal juu yake, hakika mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Baada ya hayo Sayyiduna Musa akaapiza sasa, kuwaapiza Firauni na jamaa zao, akamwambia rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Musa sasa anamuomba Mungu kuwaapiza Firauni na jeshi lake. Ya Rabbi, hawa wanatuonea, hawa wanatutesa, hawa wanatuhangaisha, mashakili yote juu yetu, kwa sababu ya Rabbi umewaandalia mazingira mazuri ya mali na uwezo. Ya Rabbi, innaka ataita Firauna wa malaahu zinatan, umewapa mapambo Wa amwalan, na umewapa mali, fil hayati dunia, katika uhai wa dunia. Sasa wanatumia silaha mbili hizo kwa ajili ya kutudhalilisha sisi, na leo ndo ulimwengu unadhalilishwa na matajiri kwa sababu ya pesa zao. Dola maskini zinadhalilika, zinakaribia kusujudu, kasema subhana rabbiyal a'la mbele ya tajiri kwa sababu ya mali zao. Na ukitaka usitake utafuata wanavyotaka wao, bila hivyo utakuwekea vikwazo, upati kitu. Mali, anasema bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliklali. Kwa elimu na mali ndipo watu wanapojenga ufalme wao. Haujengwi ufalme kabisa na ufukara na ujinga. Almalu walilm, mali na pesa, pesa na ilmu, ndugu zangu Waislamu, vitu viwili muhimu sana. Naam, bililmi walmali yabni nnasu mulkahum, kwa elimu na mali ndipo watu watajenga dola yao. Haujengwi ufalme wala dola kwa ufukara na ujinga. Vinakwenda sambamba vitu hivi. Dunia inatetemeshwa na walokuwa nacho. Dunia wanaimiliki walokuwa nacho na uwezo. Wasokuwa nacho wanakwenda mbio, wanamsahau Mungu, wanawatambua walokuwa navyo. Fahiya silahu liman arada fasahatan, fahiya lisanu liman arada fasahatan, wassilahu liman arada qitalan. Ndio silaha hiyo inayotumika leo. Innal ma'arakata ma'arakatu lilm, hakika vita vya kisasa ni vita vya elimu, na baadaye watu wapate tharwa, wapate kujenga ufalme wao. Sasa Musa analilia kile kwamba Firauni na jamaa zake wana mali na wana kila facility za kuweza kuwamiliki watu. Watu wanamilikiwa hivyo. Ya Rab, innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan, umewapa mali, umewapa mapambo, umewapa kila kinachohitajika katika dunia. Rabbana liyudhillu an sabilika, hawa ndio sasa wanapoteza watu katika njia ya sawa. Rabbana tmis ala amwalihim, ya Rabbi, ondoa sasa mali hizi walizokuwa nazo, hebu wanyime, wape ufukara sasa hivi. Washdud ala qulubihim, nazitie kidogo misukosuko nyoyo zao, sio naishi rijlan ala rijlin, wanakuwa mustarehe. Ya Rabbi, tia misukosuko katika nyoyo zao, mali ondoa na nyoyo zao ziwe na hofu. Hawa watu tulivyowaona sisi pale hayuminu, hawatokuamini ya Rabbi hata yarau ladhab alalim, mpaka atakapoona adhabu kali inawanyemelea, hapo ndipo atakapokuamini. Ndio wanadamu wengine wako hivyo, kama hana kitu anasali khamsu salawat, mambo yake imekuwa mabaya. Akianza kidogo hali kuwa nzuri, hayupo kwenye sala. Aulize, mbona hatukuoni bwana msikitini siku hizi? Kwa nini, nina shida gani mie mpaka nikasali? Anajibu kwa kuwa hana, anasali, anaitikia amri na mwito, akiwa nacho anatoweka. Sasa ya Rabbi, hebu wape misukosuko miwili hiyo, imani mioyo yao isukwesukwe na mali zao zipotee. Mali zikaanza kutoweka kidogo kidogo, na vile vile nyoyo zikaanza kutiwa matatizo na misukosuko. Mwenyezi Mungu akaanza kuwaletea mitihani. Mitihani hii ikawa inakuja kwa watu wa Misri tu, haiwapati Bani Israili. Walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina wa naqsin min athamarati la'allahum yadhakkarun. Na Mwenyezi Mungu anasema hii mitihani tuliowapelekea ili wapate kurudi nyuma, wakumbuke kwamba tumekosa, na mitihani yote inakuja kwa ajili hiyo. Dhahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Ukiona misukosuko, Mungu anataka kukukumbusha kwamba we umekosea mahala fulani, mkumbuke Mola wako, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mitihani hii ujikumbuke kwamba yeye ni kiumbe na Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kurudi nyuma haraka iwezekanavyo. Ndio mitihani inatokea. Sasa sisi tumewapelekea watu wa Firaun ukame.
Wa naqsin min athamarati, na upungufu katika mali na matunda. Lengo nini ya Rabbi? La'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka, wamkumbuke Mwenyezi Mungu na neema zake, wajue kwamba Musa kaja hapa kuwaongoza katika njia njema, wamwamini mtume wa Mungu. Ikawa ukame, ardhi imekauka, haitoi kitu. Mabustani ya zabibu yanatoa zabibu moja tu kwa mwaka, tende zinatoa balah moja tu kwa mwaka, hakuna matunda tena mashambani. Ukame mtindo mmoja ukawa umeingia katika nchi ya Misri. Lakini angalia Bani Israil, ikawa haya hayawapati, lakini lam yastaslimu, walikuwa na nyoyo katili, wala hawakurudi nyuma. Si mitihani hii ili warudi nyuma, hawakurudi nyuma. Ukame wanakwenda nao ukame vile vile, matunda hayaonekani mashambani, wanakwenda hivyo hivyo. Mitende inatoa tende moja tena bala, wanakwenda hivyo hivyo. Lam yastaslimu, lakini wanashindana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, naye ndo mtenza nguvu, analotaka Mungu ndilo huwa. Badala ya kushindana na kiumbe mwenzao, wanashindana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akasemaje? Fa arsalna alaihim tufana, tukaanza sasa kuwapengia msururu wa mabalaa yanakuja, huu ikitoka hili linakuja lingine. Arsalna alaihim tufana ifadha an-Nil, mto wa Nile ukaanza kufurika, maji yakatoka mto Nile yakaingia Misri katika mji. Na huu ni mto ambao ulikuwa maarufu kutokea zamani, mto wa Nile ambao ni maarufu sana, wenyewe wa Misri unaitwa Nailul Mubarak, mto uliobarikiwa. Mto huu wakati wa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, alipokwenda kule Misri, mmoja katika magavana wake aliwapata wa Misri wana itikadi mbaya juu ya mto huu. Ikifika mwaka kwamba mto huu maji yanakauka, wanamchukua mtoto mrembo, wanamvalisha nguo mtoto wa kike, wanamtupa katikati ya maji, anakufa maji, alafu mto unatoa maji mengi. Ikawa kila mwaka wanafanya hivyo, wanatoa kafara ili wapate maji. Basi Amr ibn al-As alipokwenda Misri akamwandikia Omar barua kwamba watu wa Misri wana system, wanamchukua mtoto akiwa hai wanamtupa katika Nile ili eti mto Nile ulete maji baada ya kukauka. Omar akaandika barua, akauandikia mto barua, min Umar ibn al-Khattab amir al-mu'minin ila an-Nile, amma ba'd fa in kunta tajri bi amri llahi fajri wa in kunta la tajri fala tajri, in kunta tajri bi amrik fala tajri. Kama we mto Naili unatoa maji kwa amri yako, basi hatutaki maji yako kutoka leo, usitoe maji. Omar anaandika barua na uambia mto, kama unajitoa wenyewe maji usilete tena maji. Wa in kunta tajri bi amri llahi fajri, kama amri ya Mungu ndio inakufanya utoe maji, basi toa maji. Akamwambia hii barua mkifika itupeni katika maji badala ya kumtupa mtoto wa kike. Barua ikachukua ikatupwa katika maji, asubuhi maji yakafika mpaka mlangoni. Akamwambia nyinyi mnaua watu bure, itikadi zenu mnazofanya na Mungu anakupururieni tu. Kwa sababu mwanadamu anapochagua njia, Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, tunampeleka anakotaka yeye. Na itikadi zinatuua, itikadi ndizo zinazotupeleka ovyo. Hivi bwana, ndivyo tulivyoona wababa wetu na wazazi wetu wanafanya, na sisi tunafanya. Sio kila lilofanya mababu na mababa ni zuri. Tulitizame lilosemwa katika kitabu na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndo njia pekee. Taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allahi wa sunnati. Bas, kwa ajili hiyo Sayyidina Musa alayhi salam yupo katika nchi ya Misri. Mungu analeta mitihani kwa mafirauni na makibtu ya Misri. Walaqad akhadna ala firauna bisinina, hakika tumewapelekea, tumewachukua watu wa Misri na watu wa Firaun kwa ukame mkubwa.
Ukame ukaingia katika ardhi. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba tukawapelekea tufani, fa arsalna alaihim tufana, tukawapelekea maji mengi. Tufani ni maji ambayo sio ya kawaida, kama tsunami vile, mawimbi yasiyokuwa ya kawaida yanatoka yanaingia sasa katika nchi kavu. Naili al-Mubarak iliwahi kufanya hivyo biamri llahi subhanahu wa ta'ala. Fagharaqa diyaru alqibtiyin, majumba ya Waqibti yakaanza kuingia maji. Lakini angalia, mafuriko yanakuja mpaka nyumbani kwa Bani Israili, yanageuza, yanaufuata nyumba ya Qibti. Nyumba za mabani Israili hazikuguswa na tufani, ilikuwa inatosha kwamba ni miujiza. Nyumba za mabani Israili hazina matatizo, lakini za Makibti wa Firauni wale ndizo zinazoighariki na kuingiwa na maji. Walipoyaona haya wakamwendea Musa. Firauni akamwita Musa akamwambia, Musa, haya itakuwa ni balaa zako wewe na huyo Mungu wako.